Naam, ndugu wapenzi watazamaji bwana, leo karibu tena kwenye tamthilia ambayo inajulikana kwa jina la Jeraha. Leo tunapata kumwona Frida akiwa ameifuata familia ambayo mzee ambaye tunamjua kwa jina la Eric alikuwa ametulia na familia yake. Leo tunaona mwanadada akisema kwamba ninaomba watoto nyie muamke na muende ndani na pia msikae na huyu mnafiki wenu. Je, unadhani mwanadada huyu anamaanisha nini? Lakini pia tukija katika upande wa pili tunaona Eric akiwa ametulia na kumsikiliza Frida anachokizungumza. Unadhani Eric atachukua maamuzi gani? Maana tunaona Eric anapitia wakati ambao unamfanya asiishi na stress. Lakini pia tukija kwa mwamba ambaye tunamjua kwa jina la Lei, leo tunaona kwamba akiwa ameenda kwa mwanamke ambaye kisha kuisha kuweza kuzaa naye. Leo tunaona akiwa anamwambia maisha ya kuishi na wanawake wawili mimi sitaweza kwa sababu maisha yangu yanaweza kubadilika. Lakini tukija katika upande huu tunaona mwanadada akiwa anamsikiliza na anaona kama Lei anataka kumfanyia kitu ambacho kina uwezo wa kumpa stress. Unadhani itakuwa vipi katika series hii? Leo tunaona Gianna na dada yake wakiwa wameinuliwa na mama yake na kuonekana kwamba mama hahitaji watoto hao wakae na baba yake na kuzungumza. Unadhani mama huyu anafanya kitu gani? Lakini pia tukija katika upande wa pili tunapata kumuona mdogo wake wa Frida akiwa anafanya usafi, na pia leo tunaona kwamba akiwa anafanya usafi Eric wakati huo akiwa amepumzika na akiwa mwanadada akiwa anaaga na kusema kwamba anahitaji atoke asije akamkuta dada yake ambaye tunamjua kwa jina la Frida. Leo tunaona Eric akimwambia akikukuta ukiwa unafanya nini na pia atakufanya nini. Unadhani itakuwa vipi? Maana tunaona mwanadada akitetemeka, maana anamjua dada yake. Lakini pia kama wewe ni mpenzi na mdau, usisahau kusubscribe ili ujiunganishe moja kwa moja katika familia yetu, utakuwa ukijipatia series bomba kabisa.